Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Yeah, nakuita mara tatu bana, kama Stamina alivyokuita mara tatu kwenye ngoma yake. Ya hayana maana, you know what I'm saying? Sasa kitu kimoja tu ni kwamba unapozungumzia mapenzi ni kwa upana sana, na mapenzi bana haelezeki. Rayvanny amerudiana na Paula bana. Amerudiana na Paula, mpenzi wake ambaye walileteana shida hapo nyuma na vitu kama hizo, na imeleta gumzo pia kwa sababu pia kuna changamoto kubwa ambayo ikumbuke kwamba Paula hivi siku za karibuni hakuwa na maelewano mazuri na mrembo mwenzake Fahyvanny ambaye pia alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny. Kwa hiyo akaachana naye mwisho wa siku bana, tunaona sasa yuko na Paula. Penzi ni hatari, imekuwa kawaida sana kibongobongo wasanii mastaa kurudiana na wapenzi wao wa zamani. Sio utakumbuka Harmonize pia alikuwa na Kajala, lakini mwisho wa siku akaachana naye alafu akakaa, turudiane bana, kwa nini? Sasa hii kitu inaenda kumuumiza sana Rayvanny kwa sababu sana mpenda sana Rayvanny na vitu kaa hizo. Na noma na nusu ni kwamba Paula utakumbuka ni mwanadada ambaye ilitokea kashikashi sana, yani kidogo mambo fulani, na ilipelekea pia ugomvi wa yeye na yani Paula alikuja kusababisha ugomvi wa Rayvanny na Harmonize pia. Yani kulikutokea changamoto pale kupiana vijembe na vitu kama hivyo, yote ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo sasa yote yamepita na maisha yanaendelea, kwa sababu Harmonize pia ameamua kuachana na Kajala. Sasa hatujui yani kama atarudiana naye. Tunazungumzia Kajala ni mama wa Paula. So tunazungumzia Paula na Kajala ni mama na mtoto. Kwa hiyo sijajua inakuwa kwa vipi penzi lao, inawezekana wakarudiana au kaenda kukaziana kwa sababu Harmonize anasema mimi bana, mimi niko single na najiita single again, kwa maana unajua tena alikuwa single na single again. Sasa hii kitu ngoja tuendelee kutazama kwa huyu star nyota wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny na Paula, tuone penzi lao bana itafika wapi, kwa sababu ni penzi ambalo unaona lina ukubwa bana, lina ukubwa sana, damshi na vitu kaa hizo, naendelea kula bata, maisha matamu. Bana, naomba sana mapenzi naomba sana sana, sikwambie mtu.